Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Haji Manara. Mange Kimambi pamoja na Haji Manara. Mange Kimambi ameweza kutoa lawama zake hapa ambapo anasema Haji Manara tokea ameoa kiukweli amemharibia sana biashara yake. Yaani Haji Manara tokea ameoa biashara ya Mange Kimambi imeharibika kupitia Haji Manara, kwa sababu Mange Kimambi anakwambia Haji Manara kipindi hajaoa alikuwa kila siku anachafua hali ya hewa. Mara yuko leo na hawa, leo yuko na hiki, kesho kutwa kafanya hiki, kesho kutwa kafanya kile. Kwa hiyo kwa Mange Kimambi anasema alikuwa anapiga sana pesa kupitia Haji Manara. Lakini baada ya Haji Manara kuwa ameoa, kiukweli anasema imekuwa ni tofauti sana. Haji Manara asivyo achafui hali ya hewa, Haji Manara asivyo amebadilika, Haji Manara asivyo anaidororesha biashara ya Mange Kimambi kwa sababu amebadilika sana. Na hapa amekuja na kumposti Haji Manara, alafu anakuja na kusema kwamba tumemisi sana huyu kiumbe kwenye app. Anasema tumemisi sana huyu kiumbe kwenye app. Anasema kwamba yani tangu aoe hachafui kabisa hali ya hewa, roho yangu inaniuma. Akaweka emoji ya kulia. Anasema kaka, umetususa kwenye app, tunakula wapi sisi? Haki jamani, atokee mtu anipigie kipapai hii ndoa. Anasema kwa gharama yoyote ile nitatoa. So manake Mange Kimambi anasema atokee mtu yoyote ambaye anaweza akafanya mazingara fulani, anaweza akafanya uchawi hii ndoa iweze kuvunjika. Mange Kimambi anasema atalipia pesa gharama yoyote ile ambayo huyo mtaalamu atajitokeza wa kuipiga kipapai. So baada kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba tafadhali ndugu zangu waandike komenti, hakikisha ni fupi ili tuweze kuisoma haraka, sababu ni nyingi na muda haupo. Yakaja akasema sasa utakuwa una type everywhere hivi. Yakaja sasa pia kwamba anasema biashara inakuwa ni ngumu watu wasipochafua hali ya hewa. Mange Kimambi akaja akaweka emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba hivi inawezekana tukasikia Mange Kimambi achafua hali ya hewa kweli. Yakaja akasema pesa ikipungua inapunguza utoto, kwamba pesa ikipungua inapunguza utoto. Hilo ndilo lililomkuta Haji Manara kwa sasa. So huyu hapa manake anachokisema ni kwamba Haji Manara pesa yake imepungua, Haji Manara utajiri umepungua, faranga zimeisha. Kwa hiyo utoto ule ambao alikuwa nao umeisha pia. Kwa sababu kwamba siku ukisikia naomba unitagi nitalipia ya miaka mitano. Kwamba siku ukisikia naomba unitagi, anasema kwamba nitalipia ya miaka mitano. Ana maana gani? Okay, maana yake huyu hapa anasema siku akisikia Mange Kimambi kachafua hali ya hewa. So huyu hapa anasema naomba unitagi na nitalipia hapo ndani ya miaka mitano. Yakaja akasema kwani dada Mange una kiasi gani cha kufarakanisha hiyo ndoa? Mimi naweza hiyo kazi. Yakaja akasema piga kelele kwa dada wa taifa, kwa sababu kwamba umelia mpaka kwikwi kama na kuona Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mange, mbona niko Uganda hapo haionyeshi chochote. Kwa sababu kwamba Mange walai mimi nipo Idaho. Ila nakuja huko lipo niwe mtoto wako wa hiari. Anasema kwamba nimecheka kwa kweli. Yakaja akasema Mange wiki haifiki tunamuona kwenye app. Kwa sababu kwamba Mange Ramadhani tu hiyo, tulia mfungo umalizike, mambo yatakuwa kama kawa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mimi nimeshindwa kulipia app. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi wewe ndo maana hunenepi. Kwa sababu kwamba Mange tupo kwenye mfungo Mange, hebu tuache kidogo. Kwa sababu kwamba Mange vuta subira mwezi mtukufu Ramadhani upite. Sasa hivi kila mtu ostadhi, subiri mwezi upite, ataanza pati za kina Diamond Platnumz, ni mwendo wa kugongeana tu. Yakaja akasema kuna kitu sio bure Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba yani umesema ukweli aisee. Anasema kwamba wacha Ramadhani iishe. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi wewe kama mchawi, yani dada yangu hapo inapoa, twende Bagamoyo kwa mganga. Yakaja akasema kwamba Mange kaacha utoto kajitambua, bado wewe tu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kwani unamtaka nini kaka yetu Haji Manara? Wacha watu na familia zao wakati huu.
wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sasa kama Mange Kimambi, Ramadhani sasa hivi kuwa na uvumilivu, wakifungua tu utavuna vya kutosha. Yakaja akasema pia kwamba pesa ikipungua inapunguza utoto. Yakaja akasema wewe pigaji hapo, kwa sasa kwamba huu mdomo wako utafanya ulogwe, usipende kusema ukweli. Yakaja akasema true kabisa, kwa sasa kwamba nimeipenda hii comment. Yakaja akasema wewe ndo umesema ukweli, kwa sasa kwamba so kaka pesa imepungua ndio maana kapoa. Yakaja akasema rafu kweli ujue, kwa sasa kwamba hii dunia kweli, anasema watu wanawaza nje ya boxi. Yakaja akasema nimekubaliana na wewe. Yakaja akasema pia kwamba ni kweli shughuli alizozifanya alitegemea sana atapiga pesa, ila watu wamemkaushia, matajiri pia wamemtema. Kwa kifupi jamaa hana dili. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini sasa unaongeaga ukweli kutoka kuwa Dela Boss mpaka kuchambana na Dulla Makabila. Anasema kwamba anakukimbilia polisi. Kwa sasa kwamba kabisa babu kachoka sana kwa sasa hivi. Yakaja akasema pia kwamba kweli kabisa hana mia, alitegemea sana atarudisha pesa kwa kutunza kwa kutunzwa. Anasema kwamba ila hajapata chochote. Yakaja akasema kwa hiyo nataka kusema pesa ya kuwatoa watoto wazuri Dina ndo kuishi nice, ndivyo? Yakaja akasema kwamba du kweli kabisa sasa hivi kaishiwa. Yakaja akasema kwamba Haji Manara akijibu tu ameisha. Yakaja akasema pia kwamba akiona hivyo, ukiona hivyo tayari mafaili yapo. Yakaja akasema pia kwamba yani Mange Kimambi ni mkorofi kweli kweli, anamchokoza tu ili akijibu tu tayari yaishe. Yakaja akasema pia kwamba dada yangu Mange Kimambi, naomba unichambie mume wangu kanipa mimba, alipoona nina matatizo mengi akanitelekeza, muda umepita sasa, nasikia nimejipata kwamba kasikia nimejipata, anapiga simu. Yakaja akasema mrudishie mimba yake aliyokupa, ana problem solved. Yakaja akasema pia kwamba tumchambe sisi ndugu zako. Anasema tunatosha, posti picha tu tutagi. Yakaja akasema njoo kwangu nikuhudumie, wewe ni mwanamke mwenzangu, ni lazima tuoneane huruma. Yakaja akasema pia kwamba rudisha mimba kwa mwenyewe.